Sema Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Yeah. Kama Mungu ni pendo, kaa ukijua kwamba Mungu anakupenda. Niliwahi siku moja nilienda kumsalimia mgonjwa mmoja hospitali, alikuwa na hali mbaya sana. Nilipomkuta akawa analia sana, analia, anasema, anamlalamikia Mungu, Mungu umeniacha, analalamika, analia sana. Mimi nikamtazama, akanitia huzuni sana, na mimi nikataka kulia kwa ajili yake. Lakini baadaye napata ujumbe, anambia mwambie asilie, mimi na upendo juu yake. Nikamwambia ndugu yangu usilie, kwa sababu Mungu anakupenda zaidi wewe unavyompenda Mungu. Haleluya. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu mimi nateseka hapa muda mrefu, niko hospitali. Mwambia kuna kitu Mungu anataka ujue na kuna kitu Mungu anataka ufanye. Kwa nini? Kwa sababu uhai ambao tunao sisi unamilikiwa na Mungu. Amen. Mungu asiporuhusu wewe kufa hapa duniani, hauwezi kufa. Hata mwanadamu afanye hila yoyote, hawezi kufa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hila zozote zile anazozifanya adui ambaye ni shetani, kama Mungu hajaruhusu haiwezi kutokea. Narudia, jambo lolote, hila yoyote anayofanya adui ambaye ni shetani, umefanya kosa au kufanya kosa, lakini kama Mungu hajaruhusu haiwezi kutokea. Kwa hiyo kila jambo Mungu huwa analiruhusu kwa wakati wake. Kila jambo Mungu anafanya kwa wakati wake. Na kila hatua unayoipiga ni Mungu anatembea na wewe. Sasa nikamwambia yule ndugu yangu ambaye ni mgonjwa kwamba sikiliza, usiogope. Mungu anakupenda zaidi wewe unavyompenda Mungu. Haijalishi upo kwa kitandani umelala unaumwa sana, lakini Mungu bado anakupenda. Leo hii kuna mtu anateseka sana, kuna mtu anapata shida sana, kuna mtu anahuzunika sana, akisema Mungu amemwacha. Mungu hawezi kukuacha. Mungu anakupenda bado. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu anakuhitaji kwenye maisha yako. Nikamwambia usiogope ndugu yangu, Mungu ana makusudi na maisha yako. Ingekuwa Mungu hakupendi wewe, sasa hivi tunapozungumza tungeshakuzika siku nyingi. Akashtuka. Kweli bwana, juzi kuna mtu kafa tu jirani yangu hapa. Kweli. Wiki iliyopita asubuhi ya leo jirani yangu hapa, jirani amekata roho asubuhi ya leo. Kumbe mimi ni mzima. Nasikia watu wanalia, wanasononeka. Mwenzangu niliongea naye jana, tukipeana matumaini na imani, hayupo, ameshalala. Nikamuuliza, hapo sasa, hebu jiulize wewe ni nani? Hata kama unaumwa, hata kama unateseka, lakini bado uko hai. Lakini yuko mtu ambaye hana mateso, hana maumivu, hana uchungu, lakini leo hayupo, ameondoka asubuhi na mapema. Mungu anakupenda ndugu yangu. Mungu anakuhitaji juu ya maisha yako. Mungu anakuhitaji juu ya kazi yako. Mungu anakuhitaji juu ya huduma yako. Mungu anakuhitaji na afya yako. Nikamwambia ndugu yangu usiogope. Huo ni wakati wako. Unaumia leo, kesho unapona. Unapata maumivu leo, kesho unakuwa mzima. Haleluya. Nikamwambia usiogope. Mungu anakupenda zaidi ya wewe unavyompenda. Hebu kumbuka jana yako, kumbuka juzi yako, ulifanya nini juu ya Mungu wako? Akaanza kukumbuka, kweli Bwana, nilimtukana Mungu sana, Nikamwona Mungu hafai. Nilimdhihaki sana, nikamwona Mungu hafai. Kila jambo nilifanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Nikamwona Mungu si kitu kwenye maisha yangu. Nikamwona Mungu hafai kwa watoto wangu. Nikamwona Mungu hafai nilipopata jaribu kwa watoto wangu, nikasema Mungu hafai. Lakini bado mtoto yule alipona. Nilipopata anguko, nikamwambia Mungu hufai. Kwa nini umeruhusu mimi nianguke? Lakini bado Mungu alimpenda akamsimamisha kwa imara. Leo hii unamwambia Mungu hafai. Mungu anakupenda zaidi unavyompenda wewe katika jina la Yesu. Hebu mtukuze Mungu kwamba Mungu anakupenda zaidi ya vitu vyote. Wakati mwingine tunatengeneza laana. Wakati mwingine tunatengeneza mikosi. Wakati mwingine tunatengeneza vitu vibaya juu ya maisha yetu, kwa sababu hatujui nafasi tuliyokuwa nayo juu ya Mungu anayetupenda zaidi. Mungu anakupenda zaidi ya wewe unavyompenda. Tambua kwamba Mungu anakupenda zaidi juu ya maisha yako. Tambua kwamba Mungu anakupenda zaidi juu ya kazi yako. Mungu anakupenda zaidi juu ya maisha yako. Mungu anakupenda zaidi ya kile unachokipenda wewe. Hebu simama mwambie Mungu asante kwa upendo wako wa ajabu. Hebu simama mwambie Mungu asante kwa upendo wako wa ajabu. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako wa ajabu. Naliona pendo lako lisilokuwa na mwisho Mungu. Naliona pendo lako lisilokuwa na fadhaa kwenye maisha yangu. Naliona pendo lako lisilokuwa na wivu kwenye maisha yangu. Naliona pendo lako lisilokuwa na mikosi juu ya maisha yangu. Naliona pendo lako lisilokuwa na mawaa juu ya maisha yangu. Naliona pendo lako la ajabu Bwana. Alilotupenda Baba hata tuitwe sisi ni watoto wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye mpendwa aliyependezwa naye Yesu aje kwetu kutukomboa. Na hivi ndivyo tulivyo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa kuwa Mungu anakupenda, Mungu anakupa nafasi nyingine leo. Kwa kuwa Mungu anakupenda, Mungu anakupa nafasi nyingine leo. Nafasi kwenye maisha yako, nafasi kwenye uzima wako, nafasi kwenye kazi yako, nafasi kwenye biashara yako, nafasi kwenye uchumi wako. Haijalishi umepita katika mazingira gani. Leo hii Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi. Sema, Mungu, ninaomba siku ya leo ubadilishe historia ya maisha yangu, kwa sababu nimeona pendo lako juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya uchumi wangu. Yesu, nikomboe leo, nishike mkono, nivute kutoka mwanzo mpaka mwisho wa safari yangu. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Kwako wewe kila kitu kinawezekana, na hata leo ninakombolewa kwa damu yako. Pigie Yesu.